Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo utakwenda kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusu tiba, utakwenda kufahamu dawa ya macho aina zote. Hata kama unavaa miwani, takupatia leo dawa ya macho. Moja kwa moja tuanze kuangazia hapa Chakula cha Ubongo, dawa ya macho aina zote. Hata kama unavaa miwani, karibu hapa tuanze kuangazia dawa ya macho. Tatizo la macho limekuwa likisumbua watu wengi katika jamii ambayo tunaishi mimi na wewe. Watu wengi wamehangaika kutafuta tiba katika maeneo mbalimbali ikiwemo hospitali na maeneo mengine mengi tu bila mafanikio yoyote yale. Basi leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kufundisha tiba ya macho, tiba ambayo ni rahisi sana kuitengeneza wewe mwenyewe, lakini pia haina gharama yoyote ile katika maandalizi yake. Tiba hii ni ya uhakika kama utatumia kama vile ambavyo nitakuelekeza hapa kupitia Chakula cha Ubongo. Tiba hii inatibu macho yote yenye matatizo aina zote, hata kama umefikia hatua unavaa miwani, hauoni mbali, hauoni vizuri, basi kupitia hapa kama utategea sikio vizuri na ukafuata, itakwenda kukusaidia. Kama waumwa macho, nini hasa ufanye? Naam, tuangazie namna ya kujitibu. Tafuta vifuu vya nazi vya kutosha. Naam, vifuu vya nazi vile vya kutosha, vifuu ambavyo vimekauka vizuri. Ukishapata vifuu vya nazi vya kutosha, viunguze, alafu saga upate unga wake. Kisha huo unga wa vifuu vya nazi uwe unatumia kijiko kimoja cha chai kuchanganya katika glasi moja ya maji ya vuguvugu. Naam, tafuta vifuu vya nazi vya kutosha, kisha viunguze, alafu visage upate unga wake. Kisha huo unga utumie kijiko kimoja cha chai kuchanganya katika maji glasi moja maji ya vuguvugu. Tumia kwa kunywa kutwa mara tatu kiasi cha glasi moja. Fanya hivyo asubuhi kabla ya kula chochote, kunywa pia mchana kabla ya kula chakula cha mchana, na pia kunywa jioni kabla ya kula chakula cha jioni. Utatumia dawa hiyo kwa muda wa siku 14 mfululizo, yaani wiki mbili, na utatumia hivyo kama tatizo lako la macho ni la chini ya miezi 6. Lakini kama tatizo lako la macho lina zaidi ya miezi 6, basi tumia dawa hiyo kwa muda wa mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu. Na nikwambie tu, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tatizo lako la macho kuuma litakwenda kuisha moja kwa moja. Moja.